Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea tena. Video iliyopita tuliishia ya Muqtadir na leo tutaanzia ya Muqaddim. Ya Muqaddim, atakayetaja jina hili katika uwanja wa vita au mtu ambaye anaogopa kuwa peke yake mahala panapotisha, hatapatwa na madhara na atakuwa akitii amri za Mungu. Ya Muakhirin, atakayetaja jina hili mara 100 kwa moyo kila siku, pendo la Mwenyezi Mungu ndilo litalosalia rohoni mwake na hakuna pendo lingine litakaloingia. Ya Awali, asiyekuwa na mtoto atapata mtoto akilitaja jina hili mara 40 kwa muda wa siku 40. Msafiri akilitaja mara 1000 siku ya Ijumaa atafika nyumbani salama. Ya Aqil, atakayetaja jina hili mara kwa mara ataishi maisha mazuri na atakufa kifo kizuri. Ya Zahiri, atakayetaja jina hili mara 15 baada ya swala ya Ijumaa atatiwa nuru kwenye roho yake. Ya Batin, atakayetaja jina hili mara 3 kila siku ataweza kuona ukweli wa mambo. Ya Wali, atakayetaja jina hili na apulize pumzi kwenye nyumba yake atalindwa kutokana na hatari. Ya Mutalin, atayetaja jina hili mara nyingi atapata ukarimu wa Mwenyezi Mungu, Mola atampa ukarimu. Ya Bali, atakayetaja jina hili kwa mtoto wake, mtoto huyu hatapata msiba. Ya Tawabi, anayetaja jina hili mara nyingi toba yake itakubaliwa. Ya Muntaqim, anayetaja jina hili mara nyingi Ijumaa tatu atapata ushindi kwa maadui zake. Ya Afiu, atayetaja jina hili mara nyingi madhambi yake yote yatasamehewa. Ya Raufu, atakayetaja jina hili mara nyingi atabarikiwa na Mola. Ya Malik ul-Mulk, Ya Malik ul-Mulk, atakayetaja jina hili mara nyingi atapata heshima kwa watu. Ya Dhul Jalali wal Ikram, Mola wa utukufu na ukarimu, atakayetaja jina hili mara nyingi atakuwa tajiri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Muqsit, atakayesoma jina hili mara kwa mara ataepuka madhara ya shetani. Ya Jamiu, atakayetaja jina hili atapata alichopoteza. Ya Ghan, Ya Ghan, atakayetaja jina hili mara 70 atakuwa mwenye kuridhika na hatakuwa baghili na hatakuwa mwenye kuhitaji watu. Ya Mughin, atakayetaja jina hili mara 1000 kila siku kwa Ijumaa 10 atakuwa mwenye kujitosheleza. Ya Amani, atakayetaja jina hili mara 20 wakati wa kulala atapata amani na maisha ya raha. Ya Dhari, Ambaye hana amani na utulivu maishani mwake ataje jina hili kila usiku wa Ijumaa, atapata amani, utulivu kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Nafs, Ya Naf, atakayetaja jina hili mara 41 anapoanza jambo lolote atafaulu katika mambo yake. Ya Nuru, atakayetaja jina hili mara kwa mara atapata nuru njema. Ya Hadi, atakayetaja jina hili mara 1100 Ya Hadi, Ya Hadi, ihdina siratal mustaqim, baada ya swala ya Isha, yaani saa 2, atakuwa mwenye kukinai. Ya Badi, aliyepatwa na ziki au shida ataje jina hili mara 70,000 atapata nafuu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Baq, atakayetaja jina hili kila usiku wa Ijumaa mara 100 vitendo vyake vyema vitakubaliwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kutaja jina hili ya Warisi, atakayetaja jina hili mara 100 wakati wa kutoka jua asubuhi atasalimika na misiba kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rashidu, mwenye kusoma jina hili mara 100 Mwenyezi Mungu atamuongoza katika njia iliyonyooka. Ya Saburi, Ya Saburi ndo jina la mwisho, jina la 99. Tukifunga kitabu chetu leo, Ya Saburi, mtu ambaye ana shida, ziki au msiba, kisha ataje jina hili mara 3000 ataokolewa kutokana na ziki hizo. Naam, nafunga kitabu ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafanyie kazi majina haya, bila kusahau yoyote atakayehifadhi majina haya 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi siku ya mwisho hana pingamizi, ni moja kwa moja hadi peponi. Ila ukiyahifadhi yote kuanzia 1 hadi 99. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anasema hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwatakia siku njema ndugu zangu Waislamu.